Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ni taarifa ya kusikitisha ambayo imetolewa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwamba linamshikilia Loveness Admini maarufu Funga Mbele mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Itumbi, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi mwenye umri wa miaka 22, mchimbaji wa madini na mkazi wa Itumbi. Tukio hilo limetokea Julai 27 mwaka 2025 majira ya saa 11:50 jioni huko kitongoji cha Itumbi, kijiji na kata ya Matunda Sita, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi mwenye umri wa miaka 22, mchimbaji mkazi wa Itumbi, aliuawa baada ya kuchomwa kisu sehemu ya mbavuni upande wa kushoto na mpenzi wake aitwaye Loveness Admini almaarufu Funga Mbele mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Itumbi. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokea nyumbani kwao baina yao uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa Loveness Admini kukutwa na mpenzi wake aitwaye Mboma Makenzi ambaye kwa sasa ni marehemu akiongea na simu ambayo marehemu alihisi anaongea na mwanaume mwingine, hali iliyopelekea ugomvi. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi na badala yake watafute suluhisho la migogoro yao kwa njia sahihi, ikiwemo kushirikisha vyombo vya kisheria, dawati la jinsia sambamba na wataalamu wa saikolojia ili kupata suluhu ya kuepuka madhara yanayoweza kutokea kutokana na kujichukulia uamuzi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, lakini pia kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo ni ya kusikitisha. Naitwa Uncle Tom, sina la ziada. Bye bye.